Unaenda kutafuta uponyaji. Uponyaji utakupata hapa hapa.
Amen.
Utulivu utakupata hapa hapa.
Amen.
Baraka zitakupata hapa hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusijihangaishe na maisha.
Yes.
Uko hapa, uko kule. Uko wapi, uko wapi? Unapotulia mahali hapa, kuna baraka zinakukujia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hivyo tusichoke haraka. Hii nyingine, baraka zako haziko kila mahali, ziko pale Mungu aliyokupanda.
Yes.
Baraka zako haziko kila mahali. Baraka zako ziko pale umepandwa.
Amen.
Umepandwa katika madhabahu ya Jerusalem.
Yes.
Gojea baraka zako hapa hapa.
Amen.
Zitakupata. Lakini ukiwa mtu wa kuhangaika, mtu wa kwenda huku na kule, hautapata baraka zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimewaambia kuna ile mbegu ya kuwekwa ardhini, mpaka ukubali kupandwa ndio upate baraka zako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni ya pili, kukosa utulivu. Kukosa utulivu ni kufunga baraka zako. Unapokosa utulivu, unafunga baraka zako.
Amen.
Nisomee kitabu cha Yakobo 1:8. Kukosa utulivu ni kufunga baraka zako mwenyewe. Baraka zako haufungui na mwanadamu yeyote. Baraka zako we mwenyewe ndio utazifunga. Ukitaka baraka zikukujie, we ndio utaashiria utulivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si uliona yule mama alisikia mtoto ameshomeka shule? Angekuwa na utulivu hangepata ile accident. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Kuwa na utulivu wa moyo ni kitu muhimu sana.
Amen.
Hautaamua haraka, hutachukua uamuzi wa haraka. Lakini unapokuwa huna utulivu, mambo yako unafanya haraka haraka, unakutana na changamoto.
Yes.
Nisomee hiyo kitabu cha Yakobo 1:8.
Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 8, tasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. 9. Lakini ndugu asiye na cheo na furahi kwa kuwa ametukuzwa. 10.
Amen. Tosha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo unaanza kitu, kesho unaanza kingine, kesho kutwa unaanza biashara hii, kesho kutwa unaanza nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utulivu wa nini? Wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa utulivu unafuga baraka zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo 8 inasema, nirudishie 8. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake. Huwezi kuwa na utulivu. Kama wewe ni mtu wa nia mbili, hauwezi kuwa na utulivu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Unataka usimame imara, uwe mtu wa kutulia, uwe mtu wa kumgoja Bwana, uwe mtu wa kuwa na maamuzi ya Mungu.
Yes. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tuwe na utulivu ili baraka zetu zikaashiriwe.
Yes.
Ukiwa huna utulivu, hata kwa biashara moja hutatulia, hata kwa mume moja hutatulia.
Yes. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wazee, hata kwa mke mmoja hutatulia, kwa sababu uko na nia ngapi?
Amen.
Tengeneza bibi yako, angalia mume wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapomwangalia, unapomtengeneza vizuri, utaona ni kitu chema.
Yes. Amen.
Tumeambiwa anayepata mke amepata kitu chema.
Yes.
Tena huyo mzee amepata kibali kutoka kwa Mungu.
Amen.
Hiyo kazi si wewe unayeiombea, ni mke wako anaokuombea ndio unapata kibali.
Yes. Amen. Yes.
Nawe umwangalie vizuri.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa nia mbili husitasita kila saa. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Leo umetulia, kesho unapata wasiwasi. Kesho unashika, unakuwa na ujasiri, kesho unaogopa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kesho unakuwa na mpango, unasema huu mwaka unapoanza nataka nimshike Mungu, nimshike kweli kweli.
Yes. Yes. Amen.
Lakini unapofika mwezi wa pili unaanza kujihangaisha na mambo ya dunia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja Jumanne nikawa nakumbusha wana maombi, Mtumishi wa Mungu alisimama kwa madhabahu akasema yule mtu atatulia miezi 6 akose kupata baraka, aje anifuate.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hata walitoka tu hiyo siku ya Jumapili, wakaenda wakafanya usherati, wakaenda wakafanya chuki, wakafanya uongo.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Hawataki kutulia kwa Bwana.
Amen.
Unapokosa kutulia kwa Bwana, huwezi pata baraka.
Yes. Amen.
Unajifugia baraka zako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kesho unabadilika.
Amen.
Leo unakuwa na msimamo, kesho unakuwa mtu wa kubadilika.
Yes. Amen.
Kama unataka kuwa na msimamo, kuwa na utulivu.
Yes. Amen.
Utulivu wa Mungu ndio ufunguo wa baraka zako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utulivu wa moyo ni msingi wa moyo ulio thabiti. Taandika hiyo, utulivu wa moyo ni msingi wa uthabiti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi huwa napenda watu walio na msimamo.
Yes.
Ukiwa na msimamo hata katika huduma yako, hautayubayuba.
Mm. Amen.
Ukiwa na utulivu hata katika ndoa yako, hautayubayuba.
Yes. Amen.
Mawimbi yatakuja yatakuinamisha, lakini utasonga.
Mm. Amen.
Inapoisha unasimama. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Bila utulivu utaharibu mahusiano yako.
Amen.
Kama una utulivu, mahusiano yako ya ndoa utaharibu.
Yes. Amen.
Kama una utulivu, mahusiano ya huduma yako na Mungu haitatulia.
Yes. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hata kazi yako kama una utulivu, si utaiacha?
Yes. Amen.
Wengine wanafungua hii kazi, wanaona huu mwaka haijaenda vizuri, wanakosa utulivu, wanahama, wanaenda, wanaona kazi ya maji inanawiri.
Mm. Mm. Amen. Yes. Mm. Mm.
Anasema naenda kuweka kazi ya maji, anapofungua anaona kumekauka.
Yes.
Hana utulivu.
Amen.
Ukikosa utulivu utahangaika.
Amen.
Tuwe na utulivu katika maisha yetu ili tukapate kupata baraka.
Yes. Amen.
We unataka huduma yako ikue mpaka uwe na utulivu.
Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utulie, utulie kwa Bwana.
Yes. Mm.
Tumesoma kitabu cha Zaburi 1:3. Nimewaambia mti hauwezi kutafuta maji. Mti hauwezi kutafuta maji.
Yes.
Unanawiri pale pale.
Mm.
Tena unazaa matunda kwa wakati wake.
Amen.
Hauchelewi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauchelewi. Hata Mungu anapokuja kuangalia majani yamenawiri, huo mti una matunda, anasikia raha kwa sababu ya utulivu.
Mm. Mm. Yes. Amen. Amen.
Kwa hivyo ukiwa na utulivu wa moyo unafungua baraka zako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni ya tatu. Haraka haraka inaharibu baraka zako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haraka haraka inaharibu nini?
Baraka.
Kuna watu wanataka waamue mambo yao haraka haraka. Leo mume wako akikukosea, unakasirika, unapaga vitu zako unaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo ya haraka haraka inaharibu mambo yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Utanisomea kitabu cha Mithali 21 mstari wa 5. Tusiwe mambo na watu wa kuamua haraka haraka katika maisha yetu. Tuwe na utulivu, tuwe na uamuzi ulio mzuri.
Yes. Amen. Kitabu cha Mithali mlango 21 mstari mdogo wa 5, tasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri tu. Kama uko na bidii utakuwa mtu wa utajiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi lala ndani hutaki kujishughulisha alafu upate baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi. Haraka haraka inaharibu baraka zako. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Watu wengi wanaanguka kwa sababu hawana subira. Kama hutaki kusubiri huyu Mungu atende, utaondoka mahali yale ipo kupanda. Ni wapi umepandwa?
Yes. Amen.
Unatakikana usubiri hapo hapo.
Mm.
Hata sisi tungekuwa na haraka ya kuondoka katika hizi huduma.
Mm.
Wakati ule tulikuwa tunakemewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama yetu nampenda.
Ningekuwa sijatulia, ningekuwa nishaondoka katika madhabahu ya Jerusalem.
Yes. Amen.
Lakini saa hii ukiambia mtu umuonye, anakuasha.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hatutaki nini? Kurekebishwa.
Amen.
Haraka haraka inaharibu baraka zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenye pupa, mwenye kiburi, anajiona yeye anaweza. Si hata wake wengi waliachana na ndoa zao kwa sababu walijiona amejaa. Ukipata pesa ya shamba unafurisha kiburi. Hutaki kuwa chigo tena, unataka kuwa kichwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waume wengi wamekosa wake zao kwa sababu mtu akiona pesa anaona amefika, si ndio? Anaanza kulewa wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapokuwa mtulivu, mambo yanafanyika mazuri. Unatulia kwa Bwana. Usiwe mtu wa kuamua haraka haraka. Ati unapata pesa alafu unajienda kuziharibu kwa mambo mabaya. Unapopata pesa, fanya kazi ya Mungu.
Yes.
Fanya kazi ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo acheni niwaambie kitu. Kama hujasimama na kazi ya Mungu katika haya madhabahu, kama hujanunua hata kiti, kama hujafanya hata kitu hata kimoja, fanya bidii ufanye katika madhabahu ya Mungu.
Yes. Yes. Amen.
Kuna baraka ziko hapo.
Amen.
Kuna baraka ziko hapo.
Amen.
Mimi nimeziona.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika nyumba ya Bwana kuna baraka teletele.
Amen.
Tuwe na utulivu ili tukapate kupokea baraka.
Yes. Amen.
Kukimbilia mambo bila kuuliza Mungu. Yaani tunakimbilia mambo. Unaweza ona mtu ameweka kazi fulani, lakini anapoona inayubayuba haulizi Mungu, anaamua mwenyewe. Chochote unaona kuna changamoto, muulize Mungu na atakupa majibu yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi huwa naambia mtu, kama umeanza kazi fulani na ilikuwa yaenda vizuri ikaja kuanguka, usifungue nyingine, rudi kwa ile kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Usiwe mtu wa kufungua, leo uko kwa maji, leo uko kwa mali mali, leo uko wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwe watu wa kutulia katika baraka za Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nne, watu waliojifugia baraka zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa ni watu waliojifugia baraka zao kwa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Si tunawajua wengi, lakini niko na kidogo mahali hapa.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Sauli alikosa utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Akapoteza kiti ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikosa utulivu Sauli. Hiyo kitabu mtasoma 1 Samuel 13:13.
Yes.
Matokeo yake alipoteza ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tutasomea nyumbani. 1 Samuel 13:13. Sauli alikosa utulivu, matokeo yake akapoteza ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, ukikosa subira kunaweza kuvuruga hatima yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukikosa utulivu wa moyo, hatima yako itavurugika. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi tumekosa kusimama kwa ajili ya kukosa utulivu. Hata kwa huduma unapadwa hapa, hutaki kutulia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unapokubali kupadwa na kutulia, unapata baraka teletele.
Amen.
Haya, tuone hii nyingine. Tutaona Esau alifanya maamuzi ya haraka. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sote tunamjua Esau. Aliuza nini? Uzaliwa wake wa kwanza kwa ajili ya chakula ya siku moja. Mwanamke anaona ameashiwa 50, haiwezi tosha kwa nyumba yake, lakini anaamua kujiuza ili apate pesa.
Yes. Amen.
Yaani chakula cha siku moja inafanya ujiuze.
Mm. Mm.
Unakosa utulivu kwa ajili ya chakula ya siku moja.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kitabu cha Hebrews 12:16.
Amen. Yes.
Aliuza haki yake ya uzaliwa wa kwanza. Usiruhusu hitaji ya saa hii ikakukosesha baraka za milele. Bwana Yesu asifiwe. Unapouza uzaliwa wako wa kwanza, utapata uzima wa milele kweli? Huwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utapoteza baraka za milele. Nisomee hiyo Hebrews wasikie 12:16.
Kitabu cha Waebrania mlango wa 12 mstari mdogo wa 16.
Hebrews 12:16.
Nasoma kwa Kiingereza, nasema hivi: See that no one is sexually immoral or is godless like Esau, who for a single meal sold his inheritance rights as the oldest son. 17.
Tosha.
Amen.
Yule ako na Kiswahili anisomee Hebrews 12:16. Wajua mpaka mkubali kurauka kwa maombi. Maombi ya asubuhi huwa ni mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi ya asubuhi ni mazuri.
Nasema hivi.
Ukirauka katika maombi hakutakuwa na kuchanganyikiwa. Hebrews 12:16.
Yes. Inasema hivi, asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja.
Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalieni miongoni mwenu asiwepo msherati au mtu asiyemcha Mungu kama Esau, ambao kwa ajili ya mlo mmoja aliuza haki ya uzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya nini? Mlo, chakula cha siku moja. Unauza uokovu wako, unajiuza mwili wako, unaharibu hatima yako, unaharibu mahusiano yako na Mungu.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tusikubali. Esau aliuza uzaliwa wake wa kwanza kwa ajili ya mlo mmoja.
Yes.
Tusikubali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona hata wana wa Israeli walikosa utulivu jangwani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikosa utulivu jangwani, si ndio? Hiyo ni kitabu cha Kutoka 16:3.
Yes.
Kuna watu walio mahali hapa waliokoka, lakini wanatamani kule walikotolewa. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna mtu ako mahali hapa na atamani arudi usheratini?
Amen. Yes.
Kuna mtu ako mahali hapa anatamani ibada itaisha saa ngapi arudi huko akalewe.
Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata Wanaisraeli walitamani jangwani.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walitamani, wanatolewa jangwani, lakini wanamlaumu Mungu, wanasema afadhali tungekuwa kule, kulikuwa na vitu vizuri kule Misri.
Yes. Yes.
Tusikubali kurudi jangwani, tusitamani jangwani tena.
Amen.
Kama uliokoka, kubali huyu Yesu, kubali maisha ya Yesu.
Yes. Amen.
Huyu Yesu anapendeza, huyu Yesu ni mzuri.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi siku hizi nimetulia kwa Yesu.
Amen.
Nasikia tu kubarikiwa, nasikia tu kuinuliwa.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walitamani kurudi utumwani. Si kuna mtu anatamani jameni? Mary, wajua leo nimetoa Mary kule, nimemwambia mahali pale si kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimemwambia kule mlangoni yako karibu kutoka nje.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona mtu akitoka hapa mbele akienda kule nyuma, bado kwenda nje.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru kwa sababu anapenda kunyenyekea.
Amen.
Hata akionywa ananisalimia na raha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walitamani kurudi utumwani.
Yes.
Tusikubali kurudi utumwani.
Amen.
Jameni wazee, Yani mumeokoka, munasema Yesu Kristo wa maisha yenu amemtoa katika jangwani, lakini bado munatamani kule.
Yes. Amen. Yes.
Hiyo pepo ishindwe.
Kwa jina la Yesu.
Ishindwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanatamani warudi kule utumwani, wakamtumikie shetani.
Yes. Amen.
Huu shetani ni mbaya, na tena anajua kuharibu kwa haraka.
Mm. Mm.
Unapoenda huko anaharibu ndoa yako kwa haraka, kabla ugundue mke ashaenda.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaanza kumpembeleza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kukosa utulivu kunafanya uone utumwa ni bora kuliko ahadi. Si watu wengi wanaona utumwa ni bora kuliko hapa kwa wokovu. Afadhali nikalewe, afadhali nikafanye usherati, afadhali nikakae kwa vikundi sisio stahili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama watu wengine hawatamani. Wengi wanakaa hapa wanatamani, wanasema huu wokovu umenifunga huu, ningekuwa niko kule, ningekuwa na mlebo mzuri, ningekuwa na pesa.
Mm.
Lakini wacha nikuambie, hizo pesa unasema ungekuwa nazo, si za Mungu.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo kitabu cha Kutoka 16 mtaandika 3. 5, utulivu wa ndani ni nguvu ya kiroho. Unapokuwa na utulivu wa ndani ni nguvu yako ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tanisomea katika kitabu cha Zaburi 37 mstari wa 7. Utulivu wa ndani ni nguvu ya kiroho. Zaburi 37 mstari wa 7.
Kitabu cha Zaburi mlango wa 37 mstari mdogo wa 7, tasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa saburi. Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utulie mbele za Bwana, umngojee Mungu kwa utulivu. Usisumbuke na watu wanapofanikiwa katika njia zao, wanapoteleza mipango yao miovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utulie nini? Mbele za Bwana, umgoje Mungu. We unaohitaji utajiri, kuwa na utulivu. We unaohitaji uponyaji katika mwili wako, mpaka uwe na utulivu wa moyo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu haingii katika moyo uliobeba watu, uliobeba masengenyo, uliobeba vita.
Yes. Mm. Yes.
Anataka mahali pasafi.
Amen.
Katika kitabu cha Ufunuo 3:20 huwa yanifurahisha. Anasemaga yuko mlangoni wabisha akuletee uponyaji, lakini wewe umekita tu.
Amen. Yes. Hmm.
Umeweka make wa boy, umeweka makestela, utawaweza? Wao wenyewe wanashindwa na maisha yao, utawaweza? Na vile makestela amenona, utamweza katika moyo wako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utulivu wa moyo.
Yes. Amen.
Tukae kimya mbele za Bwana ili Mungu alete baraka zake.
Amen. Mm.
Ukitaka baraka mpaka uwe na utulivu wa moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumtulie, tugoje Bwana. Si ndio?
Yes.
Tutulie, tugoje nani?
Bwana.
Ni nani anahitaji kitu mahali hapa? Si kila mtu anahitaji baraka zake. Wengine wanahitaji uponyaji, wengine wanahitaji fedha, wengine wanahitaji watu wao wafunguliwe, lakini kupitia utulivu wa moyo Mungu anashuka na kukutendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaandika hii, utulivu hukukuwezesha kusikia sauti ya Mungu.
Yes.
Ukiwa na utulivu utasikia sauti ya Mungu vizuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama umebeba watu utasikia sauti ya Mungu kweli? Hauwezi sikia. Hata ukiambiwa pokea baraka, unaona unasumbuliwa.
Yes.
Utatoka mahali hapa saa ngapi uende ukafuate huyo Mwenye kupeana umbea wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka tuwe na utulivu wa Mungu, wa moyo ndani yetu.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utulivu tuwezesha kusikiza sauti ya Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi saa zingine naangalia hii video. Yaani tunashukuriwa watu wengine hapa ni ombea tu. Yaani tuko huko nyumbani na bado tunakuja kanisani kufanya ombea.
Yes.
Yaani mtumishi wa Mungu anahubiri lakini nyinyi mnaongea. Hata hamjui mnaonekana nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwe na utulivu ili tukasikie sauti ya Mungu.
Yes. Amen.
Yoyote anayosimama kwa madhabahu ametumwa na Mungu ili ukasikie Mungu anataka aseme nini nanyi.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nyingine, hukupa hekima ya kufanya maamuzi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hukupa hekima ya kufanya nini? Utakuwa mtu wa kuamua haraka haraka. Ati mmekosana kidogo, unafunga virago unaenda. Ukiwa na utulivu inakupa hekima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa na nini? Na utulivu inakupa hekima ya maamuzi yako. Maamuzi yako ni matokeo yako ya kesho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi siku zingine huwa nakumbuka pastor akaniambia, mwanangu, ukitoka kwa hiyo ndoa utapata giza maishani mwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama singesikia sauti ya Mungu, si ningekuwa nimetoka kwa ndoa yangu.
Yes.
Mume wangu angekuwa ako kweli? Hangekuwa yuko.
Yes.
Lakini kwa ajili ya utulivu wa moyo, Mungu akanipa hekima.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa na utulivu wa moyo, Mungu anakupa hekima ya maamuzi yako.
Yes. Amen.
Hutakuwa mtu wa kuamua. Ati unaambiwa usimame katika hii huduma, unasema hii siwezi, unaachana nayo. Unaambia Mungu, nipe hekima na maarifa katika huu uongozi.
Yes.
Na Mungu anasimama na wewe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi walikataa kazi ya Mungu, maisha yao yako vipi? Wengine wamekataa huduma, maisha yao yako vipi? Hii huduma inafanya watu wapendeze.
Yes.
Ukiwa na utulivu wa moyo, unakuwa na maamuzi mazuri.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyingine, hukuweka katika mstari sahihi wa maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuwa katika mstari mzuri katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuwa katika mstari mzuri katika maisha yako. Uko katika mstari gani siku ya leo? Unatembea na akina nani siku ya leo?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tembea na watu walio shida ili na wewe ukashide.
Yes.
Tembea na watu walio na ujasiri ili wewe ukawe na ujasiri.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyingine ya mwisho, utulivu sio kukosa nguvu. Utulivu ni udhabiti wa nguvu ya moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utulivu sio kukosa nguvu, ni udhabiti wa nguvu zako.
Yes.
Utulivu sio kukosa nguvu, ni utulivu, ni dhabiti ya nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine wanaona mtu akitulia amekosa nguvu, hana usemi. Bwana Yesu asifiwe. Usemi wako nao lakini wametulia mbele za Bwana, wanamgoja Bwana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hata mimi saa zingine huwa naambia mtu, nikionya mtu kitu hasikii, na achana naye, natulia.
Yes. Yes.
Nikiambia Mungu fanya yaliyo yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokuwa mtu wa kutulia, si huna nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Ni udhabiti wa moyo wako.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanaona hati ukinyamaza umekosa usemi. Unaweza kuwa unaonyaonywa kila saa, ukikosa kusikia unaacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kile kitakupata, si utapatwa na mwanguko mkubwa.
Yes.
Katika huduma yako ukikosa kuonywa unapata mwanguko mkubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisomee kitabu cha Mithali 3:5-6, namna ya kupata utulivu. Namna ya kupata utulivu, kitabu ni cha Mithali 3:5-6. Hiyo kila mtu anaijua.
Baba yetu anapenda kuisoma sana. Namna ya kupata utulivu.
Kitabu cha Mithali mlango wa 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. 6. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako.
Amen. Hiyo 5 niweke.
Amen. Mstari wa 5 nasema
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka baraka, paka umtegemee Mungu, usitegemee wanadamu. Wanadamu watakuumiza moyo tu, lakini Mungu ataashiria baraka zako.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nataka maswali. Nataka maswali. Nimewapatia ujumbe hapo. Nataka maswali. Watumishi wa Mungu wako mahali hapa. Ujumbe ulikuwa, usipojua siri ya baraka zako utahangaika. Utulivu wa ndani ni funguo ya baraka zako. Nataka mtu ako na swali. Najua nimeona maswali katika mashirika yamekuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Make Adam.
Bwana Yesu asifiwe. Kutulia na kunyamaza ni kitu kimoja.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ile unatulia mbele za Bwana, unasikiza sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kunyamaza unaweza nyamaza usiongee, lakini kutulia unagoja mbingu iseme na wewe. Sijui kama nimemjibu.
Yes.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Swali nyingine. Swali nyingine. Nataka maswali kwa sababu tuko na maswali hata kama si ya hii, lakini kuna kitu kinakusumbua katika huduma yako. Nataka leo ukiashirie mbele za Bwana ili ukapate kuwa na utulivu. Labda watu wamekusema sana na hujui utaashiriaje, si ndio? Siku nyingine niliwaambia mwalimu mmoja, akaambia watoto waende watafute viazi kulingana maadui zao vile wako, si ndio? Uko na wadui wangapi? Labda mzee kanisa ana maadui 10, 15, awaandike majina katika viazi hizo, si ndio? Huyo mwalimu akawaambia, nendeni mzunguke na hizo viazi wiki nzima alafu muje. Bwana Yesu asifiwe. Walipoenda wiki nzima wakazunguka, walileta, kuna mtu amebeba mzigo kwa sababu amebeba maadui wengi. Mwingine amebeba mawili, mwingine amebeba 10. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akauliza, mumeonaje? Akasema huu mzigo umekuwa mzito, hii viazi zinanuka, zimeoza. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo tulivyo saa hii. Watu wengi wamebeba watu. Hata ukienda kwa ushirika hakuna upenyo, hakuna nguvu za Mungu, kwa sababu watu wamebebana kwa moyo. Lakini unapoashiria, Mungu anapata nafasi. Usibebe mzigo katika moyo wako, usibebe vitu za kuoza. Mungu anapokukaribia hivi, anasikia harufu. Hatakukaribia kweli? Akiona umebeba mzigo hatakukaribia kweli? Swali nyingine.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mfano mimi nitakuwa labda napenda kufundisha, napenda kuimba na bado napenda kudance. Sasa hii itaonekana ni kurukaruka ama niko sawa?
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee kitabu cha Warumi 14 mstari wa 2. Warumi 14 mstari wa 2. Kwa haraka haraka jameni, time zangu zinaenda. Mimi huwa napenda nimalize kwa wakati.
Kitabu cha Warumi mlango wa 14 mstari mdogo wa pili, tasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: mtu mmoja anayo imani, anakula vyote, lakini yeye aliye dhaifu hula mboga.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu mmoja aliyo na imani hula vyote. Unaweza iba, unaweza hubiri, unaweza fanya kila chochote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine walio dhaifu wanakula boga. Lakini katika ya hiyo hapo chini huwa inasema usidharau mwenzako kwa sababu anakula boga tu. Tushikane, ukifanya hivi, ukifanya hivi.
Amen.
Jameni, jameni, jameni. Wajua tumekuwa watu wa kudharauliana.
Yes.
Unaona mwenzako anaabudu, unasema yule anaabudu nini? Tuache hizo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja ana imani, anakula vyote, lakini yeye aliye dhaifu hula mboga. Unaenda na kiwango chako kile Mungu amekupa. Si mliona wanakajiweni? Wanakajiweni saa hizi wanakuja huku wana maombi. Ijumaa niliwapeleka Victory. Si waliwahubiria? Bwana Yesu asifiwe. Kunalingana vile umeweka moyo wako. Lakini ukiambiwa fanya hivi, hufanyi. Ukiambiwa nenda mashirika ukue, hutaki. Bwana Yesu asifiwe. Teremka hapo chini nimalizie. Yeye alaye asimdharau huyo asiyekula, wala yeye asiyekula asihukumu yule alaye, kwa maana Mungu amekubali. Si Mungu amekubali? Amekubali uhubiri, amekubali udance, amekubali ufanye kila kitu. Nimekujibu swali yako. Mstari wa 4 nasikia ni mzuri zaidi. Wewe unani unayehukumu mtumishi wa mwingine? Kwa Bwana wake mwenyewe yeye husimama au huanguka. Naam, atasimamishwa kwa kuwa Bwana aweza kumsimamisha. Si tumebarikiwa jameni? Swali nyingine, wajua siku hizi nimependa maswali. Nilikuwa nikiona make Rafael akisimama nasema huyu asijaribu kuniuliza swali, ama make Waboi asijaribu. Lakini hiyo roho kutoka ile siku akatuuliza tukakosa kujibu, akatuambia sijui tutoe mia mia. Hiyo roho iliniingia ndani yangu.
Amen.
Swali, swali. Kila kitu kinaofanywa mahali hapa kinampatia Mungu utukufu. Labda kupitia hapo nikafunguliwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali nyingine.
Mimi niko na swali, lakini swali langu litaenda kwa pastor. Kuna siku pale akasema kwamba kuna watoto wawili na walikuwa na mzazi mmoja. Mzazi akatuma hao watoto akawauliza wafanye kitu. Kuna mwingine akasema nitafanya, lakini hakufanya. Alafu kuna mwingine alisema sitafanya na akaja akafanya. Hapo mahali mimi sikuelewa vizuri. Kwa hivyo ni vizuri kudanganya kwamba utafanya na usifanye ama namna gani?
Mungu haangalii maneno, anaangalia kitendo. Anaangalia kitendo. Hata ukisoma hapo nasikia Yesu anasema aliyefanya ndiye aliyepata thawabu.
Sasa hiyo siku pastor, mimi nilisikia kwamba kuna wana wawili. Mwingine baba yake alipomwambia kwamba afanye kazi fulani, akasema kwamba nitafanya.
Yes.